Namba 201 hadi namba 300. Tupite nyuma tuelekee upande wa kule. Naomba watendakazi tusimame pale, watu wasipite nyuma ya mstari inayohudumiwa. Tuwaelekeze wapite katikati ya viti. Watendakazi wanaosimamia hapo, tuzunguke tuende upande wa kule. 201 hadi 300.
Pokea uponyaji.
Sikiliza vizuri namba yako, usinyanyuke kabla namba haijatajwa.
Namba 301 hadi namba 400 tusogee. Wanaozunguka tuende kwa haraka. Namba 401 hadi 500 tuelekee upande wa kule. 401 hadi 500 tuelekee upande wa kule. Tupite njia za katikati ya viti, tusigongane na wale wanaohudumiwa. Wanaosimamia hapo tuwaelekeze watu njia za kupita.
Moja kwa moja mtazamaji, ni kukaribisha katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer anatuhudumia wakati huu katika maombi ya mkono kwa watu wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia na wengine wale wanaotoka mikoani, wote anawahudumia siku hii ya leo. Basi mtazamaji, nikwambie tu Karibu sana katika ibada hii ya moja kwa moja kutoka hapa Kawe jijini Dar es Salaam katika maombi haya ya mkono. Watu tayari wamekwisha kuanza kuombewa, na wewe kule ulipo jiungamanishe, amini tu kwamba Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako, lakini pia Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Basi tupo tunazungumza na baadhi ya watu hapa waliokuja kwa ajili ya maombi haya siku 30, lakini pia wako wengine waliokuja maalum kabisa kwa ajili ya maombi haya ya mkono. Nipo na dada hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa leo?
Najisikia vizuri. Ndiyo.
Una lipi la kumwambia mtazamaji juu ya siku hii ya leo? Tuko mfungo wa siku ya tatu, lakini pia maombi ya mkono yanakuwa ya baraka zaidi katika maisha ya watu.
Ndiyo. Yako vizuri sana. Na nasema kwamba mtazamaji na msikilizaji aendelee kutazama na kusikiliza. Haya maombi ni ya baraka.
Tupo tunashukuru. Wewe unapenda kumshukuru nini Mungu katika yale aliyokutendea?
Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kufika mahali hapa. Ndio.
Okay, asante sana, naendelea kuwa baraka zaidi ndani ya madhabahu haya yenu Uangaze. Na mtazamaji, bado nazidi kuzungumza nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje mara baada ya mtumishi wa Mungu kuwekea mkono?
Najisikia maumivu niliyokuwa nayo sasa hivi yamepungua.
Yamepungua. Ulikuwa una maumivu sehemu gani?
Nilikuwa na maumivu ya kichwa. Kichwa.
Maumivu ya kichwa kwa muda gani? Labda tuambie dada.
Sasa hivi wiki ya pili sasa.
Chanzo ilikuwa ni nini?
Sijajua, ni kilikuja tu ikaanza kuwa kinauma.
Lakini sasa unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia shwari kabisa, tena vizuri sana.
Amina. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani baba na ni mkazi wa wapi?
Na mimi naitwa Robert, naishi Kivule.
Kivule, Dar es Salaam. Na mara yako ngapi kufika hapa?
Nilikuja jana na leo.
Jana na leo. Kwa hiyo una siku mbili ndani ya madhabahu Inuka Uangaze. Nini hasa kilikuvutia ukasema na lazima na mimi nije?
Nimekuwa naona tu ile huduma yake katika vyombo vya habari, kwa nikabidi na mimi nije. Yeah.
Naona umepata baraka kabisa ya kuwekewa mkono.
Ndio, nimepata baraka.
Unajisikiaje labda?
Nilisikia vizuri.
Ulikujaje hapa, hali yako ilikuwaje na mara baada ya kuwekewa mkono unajisikiaje?
Nilikuwa nasikia mwili maumivu, lakini sasa hivi naona niko vizuri kidogo.
Unajisikia vizuri kabisa. Maumivu yote yameisha.
Sisikii tena.
Una ujumbe gani kwa jamii leo? Tuko katika mfungo wa siku ya tatu, tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea ndani ya mwaka 2020, lakini pia tumeingia mwaka 2021, imefanyika kuwa baraka zaidi. Nini unalo la kuambia watu na wewe shukrani yako?
Ni kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Ya tufike kwenye ibada tumuombe Mwenyezi Mungu ambaye tunaamini ana baraka zote. Yeah.
Amina. Basi nikutakie baraka njema na uwaishe upako nyumbani. Amina. Mtazamaji, ni baba huyo kutoka Kivule akiwa na mambo machache ya kuzungumza, lakini naye mama hapa naye, mama hongera kwanza.
Asante sana.
Naona uko na furaha.
Nipo na furaha sana.
Furaha yako ni kwa ajili gani labda?
Yaani furaha yangu ya leo, yani kuguswa na mtume.
Amen, ndio mara yako ya kwanza.
Ndio mara yangu ya kwanza.
Na mtazamaji, basi ni furaha sana. Unajisikiaje sasa kwanza?
Najisikia amani. Najisikia amani.
Ni mara yako ya ngapi kufika labda tofauti na siku ya kwanza leo kuguswa na mtume?
Ni mara yangu ya tatu.
Mara ya tatu. Wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Kibaha.
Kibaha. Na nini kilikuvutia zaidi ukasema na mimi mkazi wa Kibaha lazima nije ndani ya madhabahu Inuka Uangaze?
Nilikuwa naangalia TV. Nikawa nimeona pale Arise and Shine. Ndio nilikuwa nasikiliza tu nyumbani, nilivyosikiliza vile, yani moyo ukanipa hamasa hivi niende. Sababu gani? Na mimi nilikuwa na matatizo yangu. Nasema hivi nikifika pale kwa mtume nitaenda, mambo yangu yote yataenda kuisha.
Na natoka sasa umefika, vipi unajisikiaje na ile hali?
Najisikia amani. Najisikia amani sana.
Na ni matumaini yangu ulikuwepo ile siku mtumishi wa Mungu anatangaza mfungo wa siku 30.
Sawa sawa.
Na ulipokeaje labda?
Nilipokea kwa amani. Najua yani hizi siku 30, yani mambo yote yataenda kuisha. Magonjwa yote yataenda kufunguka, vifungo vyote vitaenda kufunguliwa. Nina imani nitapokea.
Kwa hiyo wewe unashukuru nini kwa Mungu?
Mimi nashukuru Mungu kwa kumuinua huyu mtumishi wetu aendelee kutuhudumia. Ambaye hana tatizo ndio atajua Ambaye hajapata tatizo anaweza kumdharau, lakini ni mtumishi aliyotumwa na Mungu kuja kutuhudumia sisi.
Amina mama, basi ikawa baraka na furaha yako izidi kutamalaki na kwenda.
Amina, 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 amina.
Na mtazamaji, huyu pia ni mama kutoka Kibaha ambaye tayari ameshakutana na mtumishi wa Mungu katika maombi ya mkono, lakini pia anayo furaha, anasema ni kwa mara ya kwanza kabisa kuonana na mtumishi wa Mungu leo katika maombi ya mkono. Niko na dada mwingine tena hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za jioni.
Salama za.
Pole kwa mfungo wa siku 30. Kwa hiyo leo unasema tatu.
Asante. Yeah.
Naam, una jambo gani la kumwambia mtazamaji ambaye anakusikiliza hivi sasa tukizungumza mambo mbalimbali, shukrani, matendo makuu ya Mungu ambayo ametenda katika maisha ya watu?
Namwambia msikilizaji kwamba madhabahu ya Inuka Uangaze ni madhabahu ambayo inatumiwa na Mungu kupitia mtumishi wake Bulldozer Mwamposa. Mi nilikuwa na vitu vingi sana. Namshukuru Mungu nimefunguka vitu vingi kupitia mimi, ndugu zangu wamefunguka. Namshukuru Mungu na bado naendelea kutendewa.
Amina. Ulikuwa una shida gani na Mungu akatenda nini?
Nimefunguliwa. Kwanza nilikuwa ninaumwa kiafya, nilikuwa naumwa kiuchumi, yani nilikuwa nini, yani tuseme nilikuwa nimevurugwa vitu vingi sana. Roho za kukataliwa, majini mabani, kila kitu yani, lakini nimepona kila kitu, namshukuru Mungu.
Lakini sasa hivi uko huru kabisa. Na inaonyesha kwamba sio mgeni,
Nina miaka kama 4 sasa hivi.
unahudhuria hapa na umeona matendo makuu ya Mungu. Na alivyotangaza huu mfungo wa siku 30 kwako uliupokeaje?
Nimeupokea vizuri kwa sababu napenda sana.
Haya basi ukazidi kuombea, na leo tumeambiwa maombi ya usiku leo ni kuiombea familia, marafiki, ndugu, jamaa wote.
Amina.
Na mtazamaji, basi ni furaha sana pindi ambapo watu wa Mungu wanavyopokea vizuri mafundisho ya Mungu, wanavyopokea vizuri yale mtumishi wa Mungu anayosema watu kupokea, hakika ndivyo inavyozidi kuwa hivyo. Nikwambie tu, haya ni maombi ya mkono ambapo hivi sasa mtumishi wa Mungu anaendelea kuombea maelfu kwa maelfu ya watu kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Wote wako hapa, watu wa dini tofauti tofauti, wanaamini Mungu atakwenda kubadilisha maisha yao, Mungu atakwenda kuwaonekania katika kila zito ama gumu linalowazonga. Basi kupitia mpako mafuta wa Bwana Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, yote yanawezekana. Kila uchawi, nira, uganga, vyote vinakwenda kuharibiwa leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Nikusisitize, endelea kuja ndani ya madhabahu Inuka Uangaze, Mungu atazidi kukufungua kwa jina la Yesu. Maombi yanaendelea, lakini tunapata kuzungumza basi na hawa ambao mtumishi wa Mungu amekwisha kuwaombea, lakini pia tufahamu wanayo maoni gani kwao juu ya huduma hii ya Inuka Uangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Bwana.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kimara.
Kimara. Mara yako ya ngapi kufika hapa?
Kwa kweli tangia Inuka na nani Vuka na Chako, mimi ni muumini hapa mzuri sana.
Amen. Naam, toka umeanza kufika hapa, nini umeona Mungu amebadilisha katika maisha yako?
Kwa kweli kila jambo langu mimi ni jepesi, namshukuru Mungu. Kila nikifanya jambo ni jepesi, ni tofauti na kulikotoka. Kwa kweli nimekaa hapa nikatafakari, nikaona hapa ndio sehemu sahihi.
Ulikuwa unateseka nini kwa muda gani?
Ni kwa kweli ni tangia utotoni kwangu nilikuwa naona kama mambo yangu hayaendi, lakini tangia nimefika hapa hakika Mungu ni mwema na ananitendea mambo.
Nini kilikushawishi ukaamua kuja sasa hapa?
Ni baada ya kuona kwenye redio ya Inuka Uangaze ina televisheni na redio yake inanipa habari njema, ni sauti ya Kikristo nyumbani kwako.
Television.
Yaani nimeipenda kwa kweli.
Kwa Yesu yote yanawezekana. Basi pengine tuambie sasa, toka umeanza kufika hapa, umesema yapo mambo makubwa kweli kweli yamebadilika, lakini sasa siku mtumishi wa Mungu anatangaza mfungo wa siku 30, ulikuwepo hapa?
Nilikuwepo na mimi ni mmoja wao, nimefunga.
Naam, uliupokeaje kwako?
Kwa kweli nimepokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu naamini kila ukifunga lazima utafanikiwa.
Huu ni mwaka wa imani, mwaka 2021. Unalo lipi la kuwashauri watazamaji wanaokutazama na kukusikiliza hivi sasa?
Kwa kweli nawashauri waje hapa, ndio sehemu sahihi, wafunguliwe kwa wakati ili mambo yao mepesi kama watu wengine, wasibaki kuteseka na mambo mengine ya dunia.
Amina. Pengine unaweza kutuambia unajisikiaje mara baada ya mtumishi wa Mungu kuwekea mkono wakati huu?
Yaani kama wanavyosikia mwepesi kabisa, na namshukuru Mungu sasa nikapata usingizi, ni kwa kweli nimefurahi kwa kweli.
Amina. Kwa hiyo ulikuwa unatamani sana siku mtumishi wa Mungu akuwekee mkono.
Nilikuwa natamani na nimefurahi, ameniwekea na nimepokea. Asante sana.
Haya basi, ubarikiwe na uishi upako nyumbani.
Na mtazamaji, ni baba huyo. Hakika kila mtu leo anayo furaha, anayo amani mara tu baada ya mtumishi wa Mungu kuwekea mkono, na ni jambo zuri hilo ambalo hakika kila mtu anafurahia na anaona uwepo wa Mungu katika maisha yake, manake amefunguliwa, wamewekwa huru. Huu ni mwaka wa imani. Kwa hiyo kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu viwango vyao vya imani vinazidi kuongezeka, vinazidi kukua, na kupitia matangazo mbalimbali ya mtumishi wa Mungu juu ya watu kufunga na wao wakifunga, ndivyo hivyo vyote vinazidi kukua kadri ya siku ambavyo mtumishi wa Mungu anafundisha. Yote kwa yote, watu wa Mungu, niwaambie siri kubwa madhabahu Inuka Uangaze. Hapa unatakiwa kufika kwa 100% ya uponyaji. Hapa hauji kujaribisha, bali unakuja ukiamini Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo na wewe kule uliko, amini hivyo kwamba utafunguliwa, utainuka na kuangaza. Mfungo huu wa siku 30, watu wanafunga kwa ajili ya shukurani, watu wanafunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa yote uliyotutendea, asante kwa ukuu wako, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mtazamaji, nikwambie huyo ni pepo akimwachilia dada hapo namna hiyo, anapata kufunguliwa na kuwekwa huru kabisa. Manake katika maombi haya ni kwamba kila giza lililokuwa katika maisha yako, mara tu mpako mafuta Bwana anavyokuwekea mkono, kila giza lote linakuachilia, unawekwa huru kabisa. Na hivyo ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu akiendelea kuwaombea watu hao, wote wanapata kufunguliwa, wanaachanishwa na kila laana, mikosi, nuksi zote walizokuwa wameachiliwa na watu wa giza, vyote vinaharibiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nawe kule uliko nyumbani nikwambie, yakimbilie madhabahu Inuka Uangaze, yako katika viwanja vya Tanganyika Packers, Kawe jijini Dar es Salaam. Watu wanafunguliwa, wanainuka na kuangaza, maisha yao yanawekwa huru kabisa. Kwa hiyo mtazamaji, tunakuambia yakimbilie madhabahu Inuka Uangaze na wewe utawekwa huru kabisa. Tukiwa tunasubiria hapa mtazamaji, tuendelee kuzungumza na watu. Bwana Yesu asifiwe. Dada,
Milele amina.
unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Agnes, ni mkazi wa Songea.
Mbona unaongea kinyonge hivyo Agnes?
Hapana, niko vizuri.
Naona kama unaongea kinyonge. Unajisikiaje mara baada ya mtumishi wa Mungu kuwekea mkono?
Najisikia vizuri na niko vizuri. Namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Na umeupokeaje kwako huu mwaka wa imani, mwaka 2021?
Nimeupokea vizuri. Ndio, nimeupokea vizuri na ninashukuru.
Naam, umetoka Songea kuja hapa, unaamini kwamba Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako?
Amina, anaamini.
Unaamini hivyo?
Amin.
Mfungo wa siku hizi 30 uliupokeaje?
Nimeupokea vizuri. Ndio.
Naam, pengine ushauri wako kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanakutazama hivi sasa kupitia runinga Arise and Shine Television, una ushauri gani? Wako wengi wamekata tamaa, wameambiwa hawatapona, wamezunguka kila mahali, wako nyumbani tu, lakini wewe umethubutu kuyafikia madhabahu Inuka Uangaze, una ushauri gani kwao?
Na washauri watu wote waendelee kumtukuza Mungu na kumwamini Mungu kama anapona, na Mungu ndo kila kitu kwetu.
Amina. Basi ukawe balozi mzuri sana huko Songea.
Amina, nashukuru.
Pengine hujaniambia Songea ulitupata kwa namna gani?
Mimi nilikuja kwa ajili ya sikio. Ndio.
Kwa hiyo ulivyokuja hapa sikio limepona.
Naamini hivyo.
Unaamini hivyo? Amina. Basi ubarikiwe sana.
Amina.
Na mtazamaji, basi hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza, na mtumishi wa Mungu tayari amekwisha kumaliza maombi haya ya mkono kwa siku hii ya leo kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wale waliotoka nje ya nchi na mikoa mbalimbali. Mungu abariki sana. Na mtumishi wa Mungu ametuachilia neno kwamba usiku wa leo maombi 12 ni kuombea ndugu, jamaa, marafiki pamoja na familia, majirani wote kuwaombea. Kwa hiyo mtazamaji, nikusisitize saa 3 kamili usiku hakikisha kunako televisheni yako, kunako redio yako, isogelee, ongeza sauti, weka kubwa kabisa, ili basi kama kuna nguvu za giza za kichawi, washirikina wote wapate kushindwa na washindwe kutekeleza lile ambalo walikuwa wameagana kulifanya usiku huu, watashindwa. Kwa hiyo ni kurejeshe studio wakati huu mtazamaji, lakini uliye njiani, wahi nyumbani na unatutazama sasa hivi, weka ratiba zako vizuri, waite ndugu na jamaa, waambie saa 3 kamili usiku Bulldozer anakwenda kuharibu kila uchawi na nira, lakini mfungo bado unaendelea. Leo ni siku hii ya 3 mtazamaji. Mungu abariki sana, tukutane saa 3 kamili usiku.
Shadrach, Meshaki, Abednego katika tanuru la moto, ulionekana mtu wa nne na moto kufanya chochote. Ni nani aliye kama wewe? Hakuna kamwe. Mungu wa mbinguni, pokea sifa na shangwe milele. Kwa kunifanya chombo chako, pokea sifa na shangwe milele. Kwa majina naitwa Londo Dunia, natizama Arise and Shine TV. Kwa Yesu yote yanawezekana. Pokea sifa na shangwe milele.
Baba, pokea sifa